Mkononi mwangu ilikuwa inaniambia best hip hop song of the year, lakini kwenye screen imesema best male performer. Hakijaharibika kitu, zote ni tuzo. Kwa hiyo cha muhimu tunakuja kutoa tuzo ya best male performer of the year, na kwenye tuzo hii tungependa ndugu COY MZUNGU kutoka Cheka Tu aje kumkabidhi mshindi wa tuzo hii. Karibu sana Coy,
Tofauti na jina lake. Completely different.
na ole wako usichekeshe.
COY MZUNGU.
Yes, hii ishatoka.
Wanajadili mabadiliko. Sio mzungu tena. Ni Koi tu.
Haiwezekani, amefariki.
Wakati wanaendelea kufanya mjadala, kuna mtu ambaye ameamua kufanya maamuzi magumu. Mwenye gari namba T, okay, kwanza, these awards are international. Everybody in Africa is looking at us right now. Unapakije gari lako vibaya? Internationally, T 7 7 0 D Y L. Ukinyanyuka wakati unaelekea ututaijie pia ni gari aina gani, kwa nini umetusumbua na vitu kama hivyo, kiasi kwamba Afrika nzima sasa inajua gari lako umelipaki vibaya.
Idris,
Nashukuru.
naomba niweke sawa kidogo. Wakati natangaza Coy anatakiwa kuja kutoa best hip hop song of the year, nilikuwa niko sawa, lakini screen yetu alokuwa na play alikuwa amesinzia kidogo. Kwa hiyo tunaendelea, category tunayoenda kuitangaza sasa hivi ni best hip hop song of the year. Ile tuzo ya best male performer imeshatoka kwa watu ambao walichelewa kufika. Kwa hiyo sasa hivi ni best hip hop song of the year na ndugu yetu Coy anaenda kuitangaza.
Well, habarini za usiku, naam. Kuna maelekezo hapo. Nominees, eh? Hatujawasikiliza, hatujawaona wala kuwasikia nominees, si ndio? Basi twende kwenye category tuwaone nominees.
Can we repeat, mimi siwezi kusoma. Can we repeat the nominees of Best Hip Hop Song of the Year, please, on the screen? Thank you.
Yes, please. Yeah. Yeah. Inaonyesha tayari? Tupate utaratibu.
Bonyeza enter.
Press play. Ila mmependeza. Ukitambaa kikawa kikubwa upande huu, kidogo upande huu, hichi kilichobaki kaja kashona hii ya ndani. Mnapendana.
Siwezi kuongelea suti. Mara mwisho nimeongelea suti ya mtu nilipotea. The nominees.
Aya, as we are waiting for the nominees, mimi ngoja nipende kumshukuru mama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo achana na siasa, tuko kwenye tuzo, nenda direct. Kama unataka kushukuru watu, tungeshukuru Baraza la Sanaa kwa kuandaa tuzo hizi kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tusingefika hata hapa Superdome bila ujenzi wa barabara zake ambazo zimekuwa zikitusaidia kwenye yaani msiongelee siasa, twende direct.
Ebana, Twende kwenye tuzo direct.
NDARO.
Tusiongelee mambo ya siasa. Kila mtu anaongelea siasa tu. Sababu ukianza kuongelea mambo ya mama, mama kafanya mambo mengi sana. Kwanza kabisa kabla sijafika huku nimekuja kuona kitu kimoja bana. Nimefurahi kumwona ndugu yangu Marioo kachukua tuzo. Nakumbuka safi sana. Nakumbuka Kipindi wanaandaa wale nominees kwenye wasanii bora wa kiume wa mwaka, wamejaza. Marioo akasema mimi sijioni, akamwambia washaja. Akasema basi ndugu yangu kwa wanawake. Ila anafurahi sana ndugu yangu, umechukua tuzo safi sana. Eh bana COY, nikuachie nafasi yako wewe tu.
Well, and for this category, mshindi wa Best Hip Hop Song of the Year, ananiambia eti Steve Nyerere, hapana. Steve, mshindi wa Best Name of the Year. And the winner is Young Lunya, Stupid. Young Lunya.
COY, usiunganishe Young Lunya na Stupid, ni nyimbo hiyo.
Stupid just came up.
Ni Young Lunya alafu nafasi Stupid.
Okay.
Sio Young Lunya Stupid.
Stupid. Okay, Young Lunya. Nilikuwa nasalimia gang. Yeah. Well, okay. Hapa tunapata picha. Hongera sana Young Lunya.
Yeah. Mambo vipi wakubwa, heshima yenu. Nimeshinda tena tuzo ya msanii bora wa hip hop. Yeah. So huu wimbo ambao umeshinda tuzo ya msanii bora wa hip hop niliupambania kutoka 2017. Nilimtafuta Khaligraph kufanya naye wimbo 2017, na wimbo tukaja tukaufanya 2020, umetoka 2023. Umeona eh? Na wimbo huo huo ambao umetengenezwa miaka mingi nyuma ndio wimbo ambao leo umeshinda kama wimbo bora wa hip hop. Kwa hiyo progress ya kazi ilikuwa ni kubwa, na unaweza kuona kwamba haikuwa kazi ndogo na imekuwa ni kazi kubwa ambayo imechukua hadi ushindi. Kwa hiyo shout out to Khaligraph Jones all the way from Kenya, wimbo nimefanya na yeye, na nishukuru kwanza kwenye category nilikuwa na brother yangu Country Boy, Country Boy. Tulikuwa na kwenye wimbo mwingine ambao tulikuwa tuko pamoja, Current Situation, lakini pia nilikuwa na wasanii wengine wa hip hop ambao tumeingia kwenye hii category, lakini mshindi anakuja mmoja na wimbo umekuwa bora. Nashukuru sana Tanzania kwa kuendelea kunisupport. Hii ni tuzo yetu, hip hop to the world right now. Yeah.
Khaligraph. Kwa wale ambao hawamtambui Khaligraph Jones, naweza nikawataarifu kidogo. Huyu ni yule ambaye alisema anajua kuimba hip hop na kurap kuliko Watanzania wote. Baada ya kufanya alichokifanya, Watanzania tukasema hatuna haja ya kukupa hip hop yoyote, sisi tutakupatia mwanamama Rosa Ree atakumaliza, na akammaliza. Kwa hiyo mwanamama mmoja mwembamba wa Kitanzania ni sawasawa na libouncer likubwa la Kenya. Ndio mwafaka uliofanyika kwenye hiyo battle. Huyo ndo Khaligraph Jones na hiyo ndo historia ya Wakenya. Endelea.
Sasa hivi.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia asilimia 70 ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa asilimia 30 ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.